Unaweka tarehe 26 kufanya mambo ya anniversary ya ODM ukijua hiyo tarehe ni ya Matiang'i pale Nairobi, hata kama unatudharau kama community, hata kama hatufai mbele yako we Raila na we Simba Arati, you are the governor of Kisii County. Why do you allow contradict your brother Matiang'i? Juzi mmekuwa na yeye pale kanisani, ulikuwa unampima. Sasa umeanza kupanga mkutano, si unge advise Raila eti tunaweza fanya hii kitu baada ya 26th, baada ya Matiang'i kumaliza ile mkutano ya NDC. Odinga, I can tell you categorically, this is disrespect to our community. You don't respect our elders. You don't respect our youth from that community Kisii. Hii ni madharau kubwa sana kufanya mkutano midst ya mkutano ya Fred Matiang'i yenye itaangaliwa Kenya mzima. Raila Odinga, mzee Raila Odinga, nisikize sana kwa makini, mkiwa na huyo ndugu wako Simba Arati na Junet Mohamed. Nimesikia mnasema mnakuja sherehe za 20th anniversary ya ODM. Kabla sasa mkuje hizo celebration zenyu tarehe 26 Friday, kwanza andika list ya zile vitu mmefanyia Wakisii. Odinga, 20 years I have not seen any singular development in our region. Ulikuwa prime minister, ukatoka kuwa prime minister, ukapata umeingia kwa handshakes na hii serikali, huwa unapatiwa serikali nusu at times, mpaka hii recent yenye uko nayo ya broad based government. Ulipatia nini Wakisii, jamii ya Omogusii? Uliwapatia which stake? Position zilipeanwa na William Ruto, huyo ndugu yako, ukapatiwa position za ma PS, ukapatiwa position ya mawaziri, ukapatiwa state appointments including Attorney General. Hizo zote zilienda, hakuna Mkisii hata mmoja aligain from those appointments. Hiyo ni kuonyesha madharau. Do you know Raila Odinga in Nyanza, Gusii people walikupatia kura nyingi sana kuliko William Ruto. Ukaamua kwenda kwa broad based government, we expected our share. Hizo share zote ulipeleka nini to your community. Ukatafuta tena marafiki zako nje na community yetu, ukaenda ukawapatia nafasi. Sasa unarudi Kisii kufanya celebrations za 20 years of ODM. Celebrating what? What have we achieved as a community from your end? Sherehe ndio unatuletea Kisii. Sasa unaona sisi ni watu wa kupokea mambo na sherehe. Tusherekee ushindi wa Opiyo Wandayi, tusherekee ushindi wa John Mbadi, tusherekee ushindi wa Joho, tusherekee ushindi wa Oparanya. Yaani upatie watu viti, upatie watu waziri, wengine ma PS, wengine Attorney General, ulete sherehe Kisii. Hata kama we are fools, what do you take us for? There are things that cannot make even sense to a fool. How can you come to celebrate in Kisii? You think even these Gusii people will give you audience? Unafikiria watakupatia audience na hiyo arrangement venye umefanya Raila? I know you are playing some politics here, and the better I tell the people from Kisii or Gusii region, both Nyamira and Kisii. Hiyo tarehe ODM imeweka hizi anniversary zao, waliona Kenya mzima 47 counties tarehe 26, wakati Dr. Fred Matiang'i will be having a big day Nairobi, akiwa endorsed kama party leader ama deputy party leader wa Jubilee, aende kupeperusha kiti cha urais akitumia hiyo ticket ya hiyo chama ya Jubilee. Kutakuwa na very big day ya Fred Matiang'i na entire community and Kenya ya Fred Matiang'i. We only have one function on 26th. The focus hata kwa maredio, kwa maruninga, everywhere online, focus itakuwa mambo ya Matiang'i pale NDC Nairobi. Raila Na timu yako mumekuja kuleta contradiction, kumix people from the Gusii community, creating another function in our community. Do you know tukiamua kama wananchi tunaweza komesha hiyo mkutano? Unajua tukiamua kama wananchi hautaingia hiyo stadium. Why can't you show some respect to the community? Mbona unaweka tarehe 26 kufanya mambo ya anniversary ya ODM ukijua hiyo tarehe ni ya Matiang'i pale Nairobi, hata kama unatudharau kama community, hata kama hatufai mbele yako we Raila na we Simba Arati, you are the governor of Kisii County. Why do you allow contradict your brother Matiang'i? Juzi mmekuwa naye pale kanisani, ulikuwa unampima. Sasa umeanza kupanga mkutano, si unge advise Raila eti tunaweza fanya hii kitu baada ya 26th, baada ya Matiang'i kumaliza ile mkutano ya NDC. Odinga, I can tell you categorically, this is disrespect to our community. You don't respect our elders. You don't respect our youth from that community Kisii. Hii ni madharau kubwa sana kufanya mkutano midst ya mkutano ya Fred Matiang'i yenye itaangaliwa Kenya mzima, ndio mrudi tena kwa backyard ya Matiang'i kufanya mikutano ya sherehe, mnasherekea sijui upuzi, sababu hakuna kitu significant mumefanya ya kusherekewa Kisii. You can't appoint people to positions. You do developments in other regions. You come to give us celebrations. Can't work like that. Hiyo ni madharau. Odinga, we gave you Bomachoge Borabu, ODM. We gave you Kitutu Chache South, ODM. We gave you Nyaribari Masaba, ODM. We gave you the governor of Kisii County, ODM. We gave you the senator of Kisii County, ODM. We deserve celebrations. Unakuja kusherekea kwa kuappoint watu to other regions, kwetu kuja kusherekea empty, hollow, nothing. Unakuja kuharibu siku Kisii ya nini? Sasa wa Kisii, our people, someone somewhere must account kwa hii kazi yenye tulimpatia, hizi vitu tulimpatia, ile support tulimpatia, hizo za kura zote tulipatia Raila Odinga, must account for those votes because he got opportunity in Ruto's government. Wawezi kuja kusherekea hapa, unakuja kusherekea nini? Hiyo siku Raila, Simba, Junet, mwelewe we are very busy concentrating on our candidate Fred Matiang'i. Panga hiyo mikutano yenu siku ingine. Hii ya Friday hatutairuhusu iendelee, na nimewaambia mapema, we are not going to allow such meetings proceed in the community when we have concentrations in our president Fred Okengo Matiang'i. Hii lazima tuambiane ukweli. You have to respect us or you walk out.